Poleni sana kwa shughuli nzito mlioifanya humu ndani mpaka shuka ziko shahala bahala. Nendeni mkaoge mtoe janaba, ila hakikisha iko kidume akiondoki bila akula.
Lakini mume wangu.
Nendeni bafuni mkaoge. Nendeni bafuni mkaoge. Ndio mwanangu.
Kaka.
Kama kawa fresh. Unajua nini? Unajua mimi naona hapa mimi sielewi unajua. Kwa hiyo naona bwana nije kuaga mwanangu, nataka nielekee town mara moja.
Mbona ghafla mwanangu kama hivi, kuna jambo lolote hapo?
Hamna, si unajua tena hizi mishimishi zetu hizi lazima tuchakarike mzee.
Vipi naye mama mtu unamwachaje sasa mwanangu?
Sasa hapa si ndio nimekuja kufuata hapa. Kama vipi utampiga piga jicho shemeji yako, afu angalia angalia na mali zangu.
Hilo linahitaji tochi kutoka naye mwanangu wa nguvu, au sio bwana?
Ndio.
Lako langu, langu lako. Hilo linahitaji tochi, mimi nitamsimamia usiku na mchana, nitamwangalia kwa watoto wa kike mwanangu.
Kabisa kabisa.
Bwana maneno mwanangu wa nguvu.
Au sio? Au sio?
Nikwambie kitu.
Kama ukirudi nitonye.
Usijali.
Yaani usikurupuke fomu tu karudi, nitonye. Mwanangu naingia.
Usijali.
Au sio? Huwa na amani mwanangu.
Au sio?
Kizazi.
Poa mzee.
Salimie msondo bwana.
Au sio?
Mpe hayo.
Poa, ila mwanangu wewe. Wewe umechagua sehemu nzuri sana kukojolea mwanangu.
Ushaanza na hizo zako naye mwanangu.
Hamna.
Au
Mwanangu, yule mtoto nikimcheki, umechagua sehemu nzuri ya kukojolea mwanangu.
tubadilishane.
Sawa. Sawa.
Huu ni mtihani mzito. Amekufumania rafiki yake wa damu lakini hajafanya chochote. Na hicho ndicho kinachoniumiza kichwa changu Ima. Sijui hata cha kufanya. Ila wewe Esha naye umezidi. Umeenda kuvunja amri ya sita kwenye kitanda unacholala na mumeo. Kweli lakini huu ujasiri wa kipumbavu umeutoa wapi lakini? Sikuja kumtafuta mchawi wangu ni nani. Nimekuja kufuata ushauri kutoka kwako. Mbona unanisema? Hii ndio tatizo letu sisi wenye ngozi nyeusi. Tukiambiwa kweli tunahisi tunasemwa. Umeabananga shoga. Ni kweli. Nyumba kwa sasa naiona chungu. Na yeye yuko sawa tu, kama vile hakujatokea kitu chochote kile. Ananichanganya kichwa changu. Hilo tatizo lako unatakiwa ukatafuta watu waliokomaa kifikra na kiakili. La sivyo utajikaanga mwenyewe kwa mafuta yako mwenyewe Esha. Pole sana Esha.
Nimeficha kwenye dera.
Iwe alichokificha kwenye dawa ni kitu gani?
Isimbwasha.
Mbwasha ndo nini?
Wazijua?
Ndo kwanza nazisikia kwako. Ila shemeji, siku hizi umezidi kunisusa sana. Sio kwa ubize huu. Wakati mwingine napatwa na wasiwasi, sije tukawa tunaibiwa.
Sio kiivo Shemela. Naanzaje kukuchiti mtoto mzuri kama wewe? Wewe ni zaidi ya neno mzuri.
Mume wangu, umeniita huku alafu uniambie chochote. Kwani kuna nini? Maana sio kawaida yako. Una nini?
Pale nimekuwa nimekaa na Pinda, amekuwa mnazungumza kitu gani?
Ah. Si tulikuwa tunabadilishana mawazo tu na shemeji.
Hajakwambia chochote? Maana sasa hivi amekuwa mnafiki sana. Hakuna taarifa zozote kufikishia.
Hebu acha utani Ponda. Pinda unafiki kaanza lini? Natokea lini umeanza kutengeneza mashaka na Pinda?
Kuna sehemu ameniona yule. Sasa nina hofu kwa sababu kuna taarifa imekufikishia za kinafiki.
Mbona sikuelewi Ponda? Kwa nini UTAMU wa ngisi kujihisi? Au ndo mwizi akiwa anaibiwa kuhisi anaibiwa zaidi? Chunga sana mume wangu. Halo. Jamani shemeji, wewe niambie tu. Unaogopa nini? Wewe niambie tukutane wapi? Pale gesti. Sawa. Nisubiri hapo hapo nakuja yangu. Sawa. Niwie lazima mume wangu. Nilienda kwa shemeji Pinda kumwomba kiasi cha pesa kidogo ili kiweze kutustiri siku ya leo.
Mke wangu, hautokii kuwa hivyo. Unaweza ukapata vidonda vya tumbo. Twende tukaoge. Nyonga mkale aini. My honey, my sweetie. Twende hani eh? Twende eh?
Usipokuwa makini utakufa kifala kama kuku wa mdondo.
Pinda amekutegea bomba la bomu, anasubiri tu masaa lilipuke. Ina, ndio maana nimesema ameamua kunitegea kitanzi shingoni. Nikitingishika tu najiua mwenyewe. Naona ameamua kunikomoa na kutembea na mke wa Ponda. Umeona sasa? Hapo kuna mpango kabambe ambao wanauseti ili kuwakomoa wewe na Ponda. Narejea tena. Esha, kuwa makini. Wakati mwingine halmashauri ya kichwa changu inaferi. Laiti ningekuwa sijaingia kwenye mkataba na hii ndoa, ningeondoka zangu. Ukiendelea kubaki na glasi ya maziwa mkononi na wakati sumu ishakutanda mwilini, utaonekana mpumbavu na nusu.
Niambie shemu.
Ah,
Ambao umelala?
nimechoka, najisikia vibaya.
Umeenda hospitali?
Sijaenda.
Na Ponda uko wapi?
Ametoka muda, sijajua ameelekea wapi, maana akaja niambia anaenda wapi.
Sasa anatoka alafu wewe unaumwa. Alafu cheki mivyombo hiyo michafu. Hem, kalete vifaa nikusaidie kuosha vyombo.
Kweli.
Eh.
Ndio maana nakupendaga shemeji yangu.
Umeona eh? Kalete shemu lake. Ungali ungali ipo, usitukane wadigo wakati ungali iko. Lete mama nikuoshe vyombo hivyo. Alafu kuna zile nyimbo zenu mkiosha vyombo zile waimbaje zile? Pete pete meka kidoleni pete. Au sio hizo shemu? Eh? Au nakosea shemu wake? Au nimekosea kuja? Naona ucheki. Eh? Wala ununi, afu mbona ulii? Pete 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 pete. Ngoja nikuoshe vyombo sasa. Ngoja nikuoshe nini?
Vyombo.
Vyombo. Hivi unamjua Songoroali wewe?
Nimefahamu.
Na mwenzake Mlimbo wamekaa kama Msomali wale.
Mm.
Ah, wana bonge la moja, bonge moja la mua.
Mhm.
Eh. Mua utafuna. Alafu hivi unamjua Frediansi na Serrano?
Mm. Watu siwajua nasikia tu.
Ah. Frediansi si ndo kapata bonge moja la mtoto mkali, mtoto mkali. Jidemu limemkubali Frediansi. Ah, amba Fredi, mimi nimekupenda. Hapo amekupenda vipi?
Mm.
Amwambia mimi mpaka nikamwambie ka demu akamwambia vipi wewe mpumbavu? Serrano aenda kuambiwa kaka, kuna demu kanipenda. Kakupenda akamwambia mimi nakupenda, sema ah. Serrano amwambia wewe vipi wewe mjinga wewe?
Wewe maneno yako kwambia nani?
Ah, si zipo habari hapa hapa. Alafu shemeji, kuna kitu sijai kukiona katika maisha yangu yote.
Mm.
Hivi ushaona helikopta ikavutwa na gari?
Shemeji umezidi.
Ah, nimezidi wapi? Mimi ndo nakwambia hata siku moja sijai kuona helikopta inavutwa na gari.
Sio kwa uongo huu shemeji.
Ah, kwa uongo mimi nakwambia vitu vya kweli.
Aya, mambo hayo umeona wapi?
Mama nda papa. Hii hatari. Alafu shemeji, kile choo chenu hebu kirekebisheni jamani.
Mm. Chochote kumefanya nini?
Ah, siku moja si nimeenda kushusha mzigo.
Mhm.
Vile nashusha mzigo tunasikia tafa, kabidi sasa nicheze kama mchino, naambia tafa mzee, kitu kimepita hivi mzee, tafa kitu kimepita hivi.
Eh.
Ah, nazama mbele hivi na unajimendo, naambia limenikodolea macho hivi. Si ikabidi nikimbie.
Eh.
Nakimbia unaambia mbwashe ziko wazi.
Wewe, kwa hiyo wewe unaogopa mende?
Ah, mende naogopa mie.
Shemeji.
Ah, hatari. Hii.
Pole.
Noma.
Mm.
Ah,
Za saizi mume wangu.
Naambia mzee baba. Karibu tujumuike kuosha vyombo. Ah, mzee. Kuna siku naambiwa likapita zafu naambiwa. Ah, Kupita zama akalitizama akaona vipi, nikaenda kuchukua kanzu tu nikaivaa.
Mm.
Katika kuivaa mwanangu, nimefunga kiunoni mzee hapo napiga zafu limenoga lile, nikaa sasa napiga bega. Si ndio kajifanya ule msuli na ufanya hivi. Kumbe watu wancheka, nikajua basi wacheka jinsi ninavyocheza, kumbe wacheka zile mbwasha, mimi nimekazana. Kikirikidi. Kikirikidi.
Ujasiri ni somo kubwa sana ambalo wamefeli watu wengi. Vaa usika wako kama mwanamke, dai chako, dai talaka yako. Pinda na kuonyesha dharau kubwa sana. Kweli ameamua kulipa ubaya juu ya ubaya. Esha, Esha.
Hey, Ina, Esha, karibuni. Karibuni jamani, karibuni ndani.
Mwanamke mbaya wewe, kwa nje umejivisha ngozi ya kondoo, kwa ndani mbwa mwitu mkali. Hiyo ndio mmeona njia sahihi ya kuwakomoa wenzenu. Haya, changia mmeanza, mmepata faida gani? Alafu unakuja mimi ni mwanamke mwenzio Eda, usinifanyie hivyo. Mbona mnacheza na maisha ya wenzenu?
Unajua mimi sielewi kabisa. Unamaanisha nini?
Acha kujitoa ufahamu wewe. Wewe unajua kila kitu. Utakuja kujiponza na kushiriki kisasi kisichokuhusu.
Mimi sijui chochote Esha. Nini kinaendelea? Mbona unanifunga funga? Hebu nifungue kidogo nipate kuelewa.
Tatizo lako Eda, unapenda kutoa msaada wa chakula katika uwanja wa vita. Itakukosti. Kuwa makini na hii vita.
Unajua Shem, umekuwa faraja yangu kipindi hichi ambacho mume wangu simuelewi kabisa. Sijui kaaje.
Tunaweza kusema ana utamu wa ngisi akijihisi.
Utamu wa ngisi? Unamaanisha nini unaposema utamu wa ngisi?
Unajua mtu akifanya kitu alichokifanya tunasema ana utamu wa ngisi. Ndio maana nimeamua nikufariji shemu wangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo Shem. Nakukubali sana.
Kweli. Sasa ngoja nikupe vile vionjo vyangu. Nikumbukie kile kitambo ile. Uone yale mauno yale. Unajua nikupo vipi? Sangolo, sangololo, sangolo, sangololo, sangolo, sangololo. Ah, kama ÇHARADA.
Taratibu sije kurukia kwenye maji.
Sangololo, sangolo, sangololo. Oh, kama songoro, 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 songoro.
Jamani, inatosha.
Ah, kama valeni.
Ina shoga yangu, huo kimya yako unamaanisha nini? Naitegemea sana akili yako. Hapa nilipo akili yangu imeshatota mafuta taa. Muda wote na saa yote inaweza ikalipuka. Hili jambo mpaka tumtafute Tundu Lissu kweli. Dai chako, dai taraka yako, la sivyo Pindi atakuwa kimya kimya, tena bila kelele. Ina, lakini bado nampenda mme wangu. Acha ufala wewe, ungekuwa unampenda mume wako ungeenda kutembea na rafiki yake wa damu. Maji ushaamwaga, usiwasi kuyazoa. Cheza vizuri na hiyo akili yako. Sasa nifanyeje shoga yangu? Beki anaporudisha mpira kwa kipa, anakuwa na maana nzuri sana.
Na maana kuwa waanze upya. Rudisha mpira wa kipa shoga yangu.
Kula mke wangu, usijali na kile kilichotokea.
Unawaza nini juu yangu mume wangu?
Uzoefu ni kitu bora sana, na kila binadamu hujifunza kutokana na makosa. Na mawazo yangu mimi ni kukusamehe wewe, na imani nikifanya hivyo hutorudia tena.
Lakini moyo wangu unatamani upatie hukumu yoyote ile ili usalie kuwa na amani. Unatapatapa kama mfamaji.
Mapungufu ni kama makalio, kila mtu anayo. Hivyo basi, mwenye kuhukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi mwenyewe nina shehena zima la dhambi, kwa nini kuhukumu wewe?
Lakini Pinda.
Lakini nini Esha? Hakuna mtu ambaye atakaweza kubadilisha maamuzi yangu, na wala sijutii maamuzi yangu. Kula mama.
Kwa ndugu yangu mama kunilipizia, si ndio?
Nini?
Ina maana hujui ya?
Ndio tokeo uniambie.
Ujue Pinda, nisikilize kwa makini. Tena unisikilize. Ujue mimi nakujua kuliko unavyojijua mwenyewe. Yaani wewe hizi tabia za kukuona mke wangu sasa hivi zimezidi. Hata kama shemeji yako. Unajua nafikia stage mimi moyo wangu unaniuma kishenzi mpaka nakuita hapa nazungumza wewe mwanangu. Laiti kwa mtu mwingine baki nishachukua maamuzi na unajua mimi.
Unajua usinipake matope kwenye dunia ya nguruwe. Mimi pia nina moyo. Hivi wewe ulivyokufumania mke wangu chumbani, tena chumbani kwangu, ina maana mimi siumii? Mimi yule ni msichana wangu, yule ni mke wangu. Mimi pia nina moyo.
Lakini ndugu yangu nimekuvumilia mara nyingi. Wewe mke wangu umetembea sehemu nazo mbali mbali nimekuona nazo. Eh? Na mimi nakujua ndugu yangu mazingira yako. Mimi nakujua mazingira yako A Z. Mimi uniambie chochote kuhusu tabia zako.
Sawa, umetembea, mimi nimetembea na mke wako sehemu mbalimbali, na wewe mimi nimekufumania kabisa chumbani kabisa. Ina maana mimi nisiumie, uje kuumia wewe? Honda, usijifanye una wivu sana. Yule si msichana, yule ni mke wangu. Mimi pia nina wivu. Vinauma.
Okay, haina noma. Wewe mwaga mboga, mimi nitamwaga ugali.
Kama unataka usalama zaidi, mwambie mke wako ukweli kama umetembea na mke wangu. Sawa, bila hivyo nitaziweka habari dukani tena katika gazeti.
Unaweza kufanya jambo lako lolote lile. Mazingira ya kuambia. Kama nini ndugu yangu?
Gombe.
Pia bwana Chogo.
Ah.
Unajua mwanangu Pinda kanizingua sana. Yaani toka tuanze urafiki wetu tulipofikia sasa huku. Hapana. Inatosha.
Hivi wewe na Pinda si marafiki? Tena pika pakuua. Kidole na pete. Unaanza kwake unafuata kwako. Sasa hivi uko unaniletea au mwanangu unataka kuniletea drama?
Sawa rafiki yangu, lakini kuna mengineo sasa na kwa zaidi ya urafiki. Pinda mimi sio mtu wa kukaa na mke wangu kwenye vichochoro nasema napomuona mimi. Yaani nafikia sasa mimi nafikia nichukue maamuzi gani?
Sasa nisikilize. Yes, kaanzisha. Au sio? Wewe unataka tumfanyaje?
Kwa sababu mtu amemwaga maji sio wewe azoe. Cha muhimu na wewe unamwaga. Sasa wewe niambie unataka tumfanyaje?
Mimi mpaka sasa hivi bado kichwa changu kinaunguruma, kinauma sana. Nafikiri jinsi gani la kumfanya. Na mpaka nakufikishia taarifa hizi kutokana na kujua ndugu yangu unaweza kunipa jambo lolote la kufanya. Maana nafikia stage mimi moyo wangu unaniuma sana tena sana.
Nisikize ngombe kitu kimoja, yani katika kijiji hichi mimi ndo mwamba. Alafu mimi ndo kila kitu yani. Sawa? Kwa hiyo asikuzingua mtoto na kama yeye kamwaga, tuweze tukalimwagishe. Afu poa tu. Sasa nisikilize. Yule tunamteka. Afu tukimteka yani tunakula wili chafu. Afu maisha yanaisha.
Na ndugu yangu wewe.
Umeniita huku, umeniambia kuna siku nataka uje uniambie, alafu uongee chochote, umejiinamia. Sasa mimi naelewa nini? Eh? Mimi umeniita huku nataka uje kujua hiyo siri. Umeniacha kule, nimepoteza mambo yangu kibao ya kwenda kuyafanya. Na hii sio mara ya kwanza, mara ya pili. Alafu unaniambia utumbo mtupu. Alafu leo umekuja huku umekaa kimya. Sasa mimi umenileta huku nje kufanya nini? Eh? Niambie basi. Mume wangu. Sasa unaenda wapi?
Yaani mwanangu, kumbe wewe snitch. Tena bonge la snitch rafiki yangu. Wewe kweli kumsaliti rafiki yako wa damu. Pika pakua. Pete na kidole. Kweli ni wewe?
Unajua Bwana Chogo, umri wako na umri wangu ni moja tofauti kabisa. Yaani umekuja hapa kunitusi. Yaani nidhani umekuja hapa uje kunipa maneno ya kistaarabu, ya kiungwana, umekuja hapa umekuja kunitukana. Bwana Chogo, usilijua ni saa sana usiku wa kiza. Unajua kuna kitu kimoja hivi. Unatakiwa umfuate Bwana Ponda akueleze kwa umakini sana. Afu uje tena mara pili unieleze mimi. Ushanielewa Bwana Chogo?
Pinda, umeuona mmea? Umeuona
Nimeuona ndio.
urafiki wenu ulikuwa zaidi ya mmea. Hata mbolea yake walishindwa hata wadudu kuja kuusogelea mmea, kwa sababu urafiki wenu ulikuwa na nguvu sana. Kwa maana mlikuwa pika pakua, mnakula, mnafanya chochote na mnashirikiana kwa kila jambo. Lakini leo hii unauona mmea umekufa. Hata ukisema uchimbe urudishie ulipoutoa, hautoweza kuota tena. Basi ndo hata urafiki wenu umekuwa hivi sasa. Na nashindwa kuakisi mwanga, au nashindwa kuona mwanga ule ambao mlinionyesha hata mimi nilikuwa mtu baki, zaidi ya kuona ni kiza tu mbele yenu.
Ndio maana nasema hivi, huo mwanga kama unataka wewe kuona zaidi, umfuate Bwana Ponda. Ukishamweleza mimi nitakuja kuambia. Siku njema Bwana Chogo, sije ukajua nimekuvunjia heshima, ila kuna sehemu nawahi kidogo.
Vipi mzee baba? Mbona kucha ziko hivi hazijakatwa wala nini?
Hazina mkataji.
Kwani Ponda ni mtu wa wapi?
Ni mtu wa bara, ni mtu asiyejua mapenzi.
Ndio maana unajua sisi watu wa Tanga tumechanganyikia na watu wa Zanzibar, Mombasa. Unajua vitu kama hivi tunasafisha huku tunaimba nyimbo mororo kabisa kumtoa nyoka pangoni.
Hata mimi naona nahisi Esha anafaidi sana.
Sana. Ni uzembe wake yeye mwenyewe tu, ndio kitu ambacho anachomfanyia. Alafu wazee wetu wa zamani wakifanya, unajua wazee wetu wa zamani wanajua sana mapenzi kuliko vijana sasa hivi. Vijana sasa hivi hawajui mapenzi, sio? Umeelewa? Inakuwa ni zero tu. Pole sana kwa changamoto zinazokukabili kutoka kwa Ponda. Nisamee mimi, huenda ikawa nachangia mimi hizo changamoto.
Shemu, bado na maswali mengi sana kichwani kwangu. Kwa nini Ponda amebadilika ghafla kiasi hichi?
Mapenzi ni kitu kimoja kinaweza kumbadilisha mtu ghafla, na ni rahisi Mwenyezi Mungu kumsamehe kahaba kuliko shehe anayetoka na muumini.
Bado unanifumba Shemu. Nini lengo lako?
Hasira mkubwa husaidia kuficha ukweli wa mtoto. Iko siku utanielewa. Niko hapa kukufariji shemu wangu.
Mbona unafeli kwenye maamuzi yako?
Na wewe mbona umefeli kwenye akili yako?
Mbona unashindwa kumkataza Pinda asikanyage nyumbani kwako?
Mbona na wewe umeshindwa kumzuia asije kwangu?
Uvumilivu umenitupa mkono na wewe ndio chanzo ya yote haya. Laiti ingekuwa hukunifuata nyuma, yasingetokea haya.
Hata kama ungenikataa mimi, yasingetokea haya.
Uliyali mwenyewe.
Unajua kwa sasa nimeingiwa na wivu sana juu ya Pinda kuliko wakati wowote ule. Niko tayari kuchukua maamuzi magumu juu yake.
Ni kama unaimba tu. Kwa nini usiamue maamuzi ili nikabaki kuwa huru na mke wangu?
We fala kweli yani. Unategemea mimi niharibikiwe kwangu alafu utengeneze kwako? Kila mtu apambane na hali yake. Tena iwe mwanzo na mwisho, tuwe kama vile hatujajuana.
Nishamwambia
Sitaki. Simuone mtu wako unataka wewe hapa.
Mtaki kitu gani? Pinda lazima hapa atakuja, asije kwa nini? Kwa nini asije? Wakati wewe kwake unaenda, eh?
Wewe unakuwa nani?
Wewe ndio unanioa.
Sasa mimi nakwambia hapa asije Pinda, sawa? Nisimuone huyo mtu.
Sasa kwa sababu gani asije? Kwa sababu gani asije?
Kama mimi nimekuoa, naomba unisikilize. Pinda usingemjua bila mimi.
Nipe sababu hapa Pinda kutokuja hapa na kwa nini asije?
Umeelewa? Mimi na mashaka na urafiki wenu na sasa na Pinda.
Hata kama Pinda hapa lazima atakuja. Si shemeji, wewe mbona kwake unaenda?
Wewe mwanamke, mimi sio mtu mdogo, sawa? Na akili kuliko unavyofikiri wewe. Na kuna mengi tu nimeona na Pinda. Mpaka nakwambia hapa asifike, mimi sio chizi.
Pinda hapa atakuja, atakula, ataoga, chochote anachotaka mimi nitampa. Na yeye fanya utakavyojisikia.
Nisimkute.
Mama. Unajua kwa nini kunguru mwoga anazikimbia mbawa zake? Anatamani kuishi maisha marefu kuondokana na kero za mawe. Mungu amekuonesha njia. Kuwa makini, utakufa. Hii ndoto inanichanganya sana Ina. Hata sijui kitakachonipata siku za usoni. Hapa nilipo najiona kama mfu niliye hai. Hivi kila siku, yani ningekuwa mimi kwa sasa hivi siko katika hiyo ndoa, lakini nakushangaa bado nang'ang'ania unang'ang'ania. Kuwa makini na huyo Pinda, atakuua. Ni kweli Ina, nikizidi kushupaza shingo yangu itavunjika. Nashukuru kama umpata weledi wa kunielewa. Sijui ni nani aliyeumba haya mapenzi. Huyo huyo aliumba hayo mapenzi, naye kafa kwa sababu ya mapenzi. Utaweza weka jamba nani lozaliwa juzi? Na kushangaa unang'ang'ania nini? Kama unashindwa kwenda kubeba begi lako humo ndani, twende nikusindikize.
Esha mdogo wangu, kwa nini umetoka nyumbani kwako na unadai talaka? Tatizo ni nini?
Mi dada, ndoa imeshanishinda. Yaani mwanaume amebadilika kama nini. Yaani kitu kidogo tu ananifokea, kitu kidogo tu ananifokea. Yaani sijui kwa sasa ameingiwa na mdudu gani, mimi simuelewi kabisa. Mimi ni heri tu nirudi zangu nyumbani nije kupumzika. Ila ile ndoa mimi ishanichosha dada.
Ha, Esha, sisi tumekaa kwenye ndoa. Tuna miaka yote yetu mpaka sasa hivi. Tunapigwa na tunavumilia. Wewe unasema unapigwa, hauli Esha?
Nakula, navaa.
Uvai. Ehe. Yaani kosa kupigwa tu ndo kurudi nyumbani.
Sio hivyo dada. Ila yule mwanaume amebadilika kwa kipindi hiki. Yaani kitu kidogo tu makofi. Sasa mimi ni mtu aina gani? Mimi kila siku nashindia makofi. Mimi siwezi dada.
Esha, hebu subiri kwanza.
Ninachopitia.
Tumezaliwa hawa wawili. Hatuna baba, hatuna mama. Eh? Nimekuozesha mdogo wangu katulie kwenye ndoa. Leo hii unakuja unasema nataka talaka. Wewe unaomba talaka? Unajua kuomba talaka ni dhambi? Sasa sikia nikwambie Aisha. Hapa kwangu leo hulali. Ukitaka ukae hapa kwangu, uje na talaka kutoka kwa mume wako. Lakini kama huna talaka, hapa kwangu ukai na hulali. Alafu ingia ndani, chukua begi lako uondoke. Mimi sikai na wake za watu. Umenisikia? Yaani ndo nakwambia hivyo. Uamke hapo, uchukue begi lako uondoke.
Yaani mwanangu wako kutembea kweli na mke wake Pinda. Tena mshikaji wako mkubwa. Unakaa naye, yani anaanza shida zote za kwake anakusaidia, za kwako mnasaidiana, lakini yeye kutembea na mke wake. Yaani kuachia kidogo tu mwanangu. Unakuwa kama fisi yani.
Sio maana kaja hapa kuzungumza ndugu yangu jinsi gani unaona kunishauri.
Sasa nisikilize, mimi sina ushauri wote kuhusu hilo jambo. Kwa sababu ungetaka ushauri, siku ile ile ya kwanza ungeniambia ukweli. Lakini wewe ulinificha. Afu kanifanya mimi kama mtoto mdogo nikamfuata mshikaji. Kweli na kweli kwa mimi nikabanange kwa mshikaji, au sio? Sasa nisikilize, wewe mtafute mtu ambaye unamwona wewe kanizidi mimi umri au kamzidi yule mshikaji umri. Amfuate ndo atamweka chini, lakini sio mimi mtu mzima. Aiza mfuate mkeo. Kama mchane makavu. Usimwamba kamchane mkeo sasa. Sasa nisikilize basi. Wewe endelea kukaa kuwaza mambo yako ya kifarafara tu. Yaani mkubwa mzima afu unakuwa huna akili.
Shemeji, nimefika nyumbani mke wangu sijamkuta na nimepata habari mke wangu yuko hapa. Mimi sijamfanya chochote mimi mke wangu.
Unakaa hujafanya chochote?
Haki ya mtume mimi sijamfanya chochote mke wangu, nampenda.
Una uhakika?
Shemeji, nampenda mke wangu kama mboni ya jicho vile.
Esha! Esha! Mume wako huyo kakufuata. Akachukua begi lako uende zako kwako.
Mke wangu, twende nyumbani. Nakupenda sana mke wangu.
Kachukua begi lako uende zako nyumbani kwako. Hebu niambie, kosa gani kakufanyia kaka watu? Mwenyewe yupo hapa asikie. Kachukua begi lako kule uende zako nyumbani kwako. Esha, kachukua begi lako uende nyumbani kwako. Ndio za sasa hivi ni mitihani kweli shemeji. Kumbe hujafanya chochote.
Sijamfanya chochote mimi. Nampa kila kitu.
Esha! Ah, shemeji.
Mwende salama.
Na nyinyi pia mbaki salama.
Ah, shemeji. Esha. Nenda mdogo wangu.
Twende mke wangu. Twende. Sijali.
Kuna nini Aisha? Mume wako mbona anakupenda? Eh? Nenda mdogo wangu.
Haya shemeji.
Haya, mvumiliane bwana.
Haya.
Haya, safari njema.
Na wewe pia ubaki salama.
Haya. Ndugu zangu, leo nimewaita hapa. Lengo kubwa la kumiita hapa kwenye hichi kikao ni kuhusu shemeji yangu. Japokuwa shemeji umekuja hapa hujaniambia chochote kile kuhusu wewe na mkeo mnavyoishi, lakini bwana Ponda ameniambia kila kitu. Na pia shemeji, nakupongeza sana kwa maamuzi uliochukua. Umekuwa jasiri sana katika mapenzi, na wanaume wote wangekuwa kama wewe, nadhani jela kusingekuwa na kesi za mauaji kuhusu mapenzi. Hongera sana shemeji. Nadhani kikao cha leo tukiongelee kuhusu kusuluhisha mambo yote yaliyotokea kuhusu hii familia.
Asante sana shemeji. Mimi nishamsamehe kuanzia leo. Kuwa karibu na mke wa Ponda, nilikuwa tu nampima upepo tu Ponda. Kama angekuwepo ni yeye, angejisikiaje? Mimi nampenda sana shemeji yangu, nampenda sana mke wangu. Napenda sana urafiki wangu mimi na Ponda. Ndio maana nilikuwa nampima tu upepo.
Bwana Pinda,
Ndio.
kwanza awali ya yote nitangulize kukuomba radhi kwa sababu ulinipa dhamana kumwangalia mkeo, lakini yaliyotokea mimi naweza nikasema kwamba tuyasahau ama tuyaache ama tusameane. Na vile vile mke wangu hapa naweza nikasema kwamba nakuomba radhi, nisamehe sana yaliyotokea. Hakuna mkamilifu hapa duniani, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo naomba ndugu yangu, yaliyopita tusameane sana tena sana, tuishi kama kwa zamani.
Mimi nishakusamehe kabisa mimi. Kwa moyo safi kabisa. Kilichobaki tunaweza tukala chakula cha pamoja, hata kama ni bada na kuku wa kuchemsha ikawa supu. Si ndio shemeji?
Kwa upendo tu.
Kwa upendo.
Na bwana, ushaanza mambo yako ya uchu tayari.
Hamna, hamna.
Eh? Mimi nakujua mzee wa vitoga.
Hamna, ya kawaida tu.
Lakini Ponda, huyu ni rafiki yako na umemkosea sana. Laiti kwamba ili jambo lingekuwepo kwako wewe, sijui kama ungevumilia kuwa hivi. Ila shemeji yangu kaamua kukusamehe, naomba mambo asijirudie tena. Alafu mdogo wangu Esha, kwa unanitia aibu eh? Wewe unakuja hapa unanidanganya. Esha, mume wako si yupo lakini Na kama ukiona umewashwa, mtafute mume wako.